Neno la Mungu ni sauti yake inayotuangazia njia, inatoa hekima na kuondoa giza katika maisha yetu kama sisi wanadamu. So unaposoma andiko la Bwana ni sauti ya Bwana unayosoma, unayesikiza, ambayo inatufunza mengi, inaondoa giza, inatuletea njia, inaleta mwangaza, inayotuondolea mabaya, inatuletea mazuri katika maisha yetu. Karibu, asante kwa support yenu, wacha neema ya Bwana ikawatoshe. Mungu akazidi kuwabariki na Mungu akazidi kuleta mambo mazuri katika maishani mwenu, na Mungu amani akawainue hadi kiwango kingine. Tunaposoma andiko la Bwana tunakuambia kwamba sauti ya Bwana ni nuru yetu ambayo inayotuletea mambo mazuri katika maisha yetu. Tunaona kwamba katika giza, lakini unaposoma andiko la Bwana ni sauti ya Bwana inayobadilisha hali yetu tuliyo nayo na ikatuleta katika hali nyingine. Tunaenda kusoma maandiko ya Bwana ambayo inatuambia kwamba hakika Bwana ndiye mwanga katika maisha yetu. Chochote tunachofanya anatuangazia, nuru yake inatuongoza na kila kitu kinakuwa kizuri katika maishani mwetu. Tunaposoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 119, usome mstari wa 105. Biblia inasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Bwana ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. So tunaposoma andiko la Bwana ni njia inayotuangazia, ni njia inayotoa giza, inatuletea mwanga chochote popote tunapotembea, na ndio taa inayotumulikia miguu yetu. Inakanyaga vipi? Inakanyaga mahali papi? Yaani ni mahali gani tunafaa kukanyaga kama sisi watoto wa Bwana? So neno la Bwana linatuongoza. Ni Mungu ambaye anaongea pamoja nasi kupitia ili neno lake. So neno lake ni taa. Unapokuwa katika giza, angalia neno la Bwana litakuangazia ni vipi utakapotoka katika hiyo, kwenye hiyo giza. Ndivyo naamini kwamba neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu, mwanga inayotumulikia kila njia tunayotembea. Ngoja tukamtumainie Bwana, tutembee kati na mapenzi yake, tutembee jinsi yapendavyo. Mwanga wa Bwana ukatumulikie, kwa sababu katika hii maisha ni hali ngumu tunazopitia sisi kama wanadamu. Mitego ni mingi ya mwovu shetani, mambo ni mingi tunayokumbana nayo. Saa zingine unasikia uko katika giza, ujue uko aje vile, yaani unaona ni kama unajisahau wewe mwenyewe. Lakini Biblia hapo inatuambia kwamba neno la Bwana ni taa, ni mwanga wa njia zetu na miguu yetu. So inafaa tukaangalie wapi? Katika neno. Mungu mwenyewe anatuongeleza kupitia neno lake, na hakika hali yetu ya maisha itaendelea kubadilika tunaposhidi kutenda na kulisoma hili neno la Baba wetu. Pia unapokimbia juu kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili 4:6. Wakorinto wa pili 4:6, Mungu anaiangaza mioyo yetu. Biblia inasema ya kwamba kwa maana Mungu aliyesema nuru itang'aa giza ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu na utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Ndarudia tena, kwa maana Mungu aliyesema nuru itang'aa giza ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu na utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Mungu aliyesema nuru itang'aa giza, kisa ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Hebu tukaachilie mioyo yetu Bwana akaweze kung'aa katika mioyoni mwetu. Tumupe nafasi akang'ae mioyoni mwetu. Tunapoachilia Mungu akang'ae katika mioyo yetu, kila kitu katika maisha yetu kitakuwa tunatembea katika nuru. Tutakuwa tunatembea katika mwanga wa Bwana. Hautachukua unapotembea katika hili neno la Bwana, unapotembea katika nuru ya Bwana. Mioyo yetu inapofungua na Bwana akaweze kukaa ndani yetu, awe ndiye anatuongoza, awe ndiye anayetuhifadhi, awe ndiye anatuambia hili ndio unafaa kufanya hivi, yaani kila kitu awe ndiye anatucontrol. Hakika kila kitu katika maisha yetu kitakuwa sawa. So fungua roho, fungua moyo wako, Mungu akaweze kuingia ndani yako. Na atakapoingia ndani yako, uachilie akawe ndiye kiongozi.
Akawe ndio anayekuongoza kwa kila jambo. Chochote unachofanya ukaachilia akawe mtangulizi. Hakika utaona maisha yatabadilika. Hautakuwa jinsi ulivyo katika hiyo maisha yako. Utaona hali yako imebadilika, mambo katika maisha yako yamebadilika, yaani kila kitu katika maishani mwako kimebadilika. So wacha tumtumainie Bwana akatuongoze, akawa ndiye kiongozi, akawa ndiyo kimbilio, akawa ndiyo mwanga, akawa ndiyo nuru katika maisha yetu, na kila kitu kitaenda sawa. So ni ukajiachilie. Je, umefungua moyo Bwana akaweze kuingia katika maishani mwako? Umefungua roho ili akaweze kung'aa, akatupe nuru ya elimu. Nuru ya elimu ndio tunataka, akaondoe giza. Maana unapokuwa katika nuru ya elimu, shetani anapokuja na giza yake unamgundua kabla ya kufikia. Hiyo ndio tunataka kutembea naye katika maishani mwetu kila wakati. Pia ukisoma kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 28 nasema ya kwamba Mungu anayeangaza gizani, maana wewe utaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu ataiangaza giza langu. Maana wewe utaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu ataiangaza giza langu. Bwana ataangaza giza letu. Bwana ataangaza yale tunapokuwa katika hali ngumu, tunapopitia changamoto. Unapokuwa katika giza, Bwana ataleta mwangaza katika hiyo giza. Ni giza, mtu akusema ni giza, tunajipata kwenye giza katika hii dunia kila wakati. Unapokuwa kwenye changamoto, unapokuwa katika hali ngumu, unapokuwa katika mapito, hiyo ni giza ulio nayo. Lakini katika hiyo hali, mwanga wa Bwana utatokea hapo. Na Bwana ataingilia hapo akaweze kukutoa katika hiyo giza na kuweke katika mwanga wake ambao utadumu katika maisha yako milele unapojiachilia mbele zake. So wacha tukamtumainie, wacha tukatembee kati ya mapenzi yake. Mungu ni Mungu mwema, Mungu asiyeshindwa, Mungu anayetuwasia mambo mema katika maisha yetu. So tuachilie akawe ndiye kiongozi, tujiachilie mbele zake, akawe ndiye anatuongoza, anatuhifadhi, anatutangulia. Na tutaona maisha yetu yakibadilika, hatutabaki kuwa jinsi tulivyo, kwa sababu nuru ya Bwana itakuwa ndio inayetuangazia maishani mwetu. Pia ukisoma andiko ambalo katika kitabu cha Isaya 30, soma mstari wa 21, sauti ya Bwana inayowaongoza na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, hii ndiyo njia ifuateni, mkienda mkono wa kuume au kuenda mkono wa kushoto. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, hii ndiyo njia ifuateni, mkienda mkono wa kuume au mkienda mkono wa kushoto. Umesikia? Sauti ya Mungu itakuwa inatuambia kwamba fuateni hii njia ama fuateni ile njia, kwa sababu atakuwa anatuongoza na mwanga wake utakuwa unatuongoza. So wacha tumtumainie. Ndio hii njia ya Bwana sauti ya Bwana inapotukujia iwe ikituelekeza kwenye njia inayofaa, kwenye mapito mazuri ambayo inatupeleka kwenye destiny yetu, kutupeleka kwenye hatima yetu. So tumtumainie Bwana atupeleke kwenye hatua yetu, kwa sababu yeye amepanga hatua yetu na ndiye atatufikisha mahali pale. So tunaposikia sauti yake, tumwachilia atuongoze, atuhifadhi, atuondolee kila nguvu ambazo asistahili katika maisha yetu na atuweke katika kiwango kingine. Huyu Mungu wetu ni Mungu mwema, Mungu wa ajabu, Mungu asiyeshindwa, Mungu muweza yote na ako tayari kututendea mema. So kama tunataka kusikia sauti ya Bwana ikitunenea jinsi tunavyokuelekea njia tunayofaa kufuata, fungua roho Bwana akaweze kung'aa katika mioyo yetu, ili akawe ndiye anatuelekeza kwenye hali yoyote tunapokuwa katika maisha yetu. Tunaposoma pia andiko la Bwana kutoka kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5, nuru ya uhai ndani yako ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuisinda. Nuru inang'aa gizani, wala giza halikuisinda.
Kwa sababu gani? Mungu ni mkuu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu muweza yote. Hakuna giza ambayo itakayoweza kumshinda. Hakuna changamoto unazopitia zinamshinda Mungu. Hakuna mapito unayopitia ambayo yanayomshindia Mungu. So haijalishi ni kipi kile unachomtumainia, unachopitia katika maisha yako, jua kwamba Mungu ndiye muweza yote na kila kitu anakiweza. Wacha tukamwangalie, tukamtazamie yeye, awe ndiye anatuongoza, ndiye akaweza kung'aa katika giza letu, nuru yake iweze kutembea pamoja nasi. So wacha Mungu akatung'ae, ang'ae katika maishani mwetu na kila kitu kitakuwa sawa. Pia ukisoma Zaburi 119 mstari wa 30, 130, Zaburi 119 mstari wa 130, pia tuambia kwamba kufunguliwa kwa neno, kufafanuliwa kwa maneno yako kwapa nuru, basi huwapa wasio na akili ufahamu. Kufafanuliwa kwa maneno yako kwapa nuru, basi huwapa wasio na akili ufahamu. Kufafanuliwa kwa maneno kuwapa akili. Nasema kufafanuliwa kwa neno kunatupa nuru, afao kunatufunulia wenye hawana akili. So neno la Bwana linapofafanuliwa linatupa akili, linatupa nuru na mwangaza, njia tunayofaa kuifuata, vile tunavyofaa kutembea kati na mapenzi ya Bwana, na tuweze kutembea katika nuru na mwanga wake kila wakati. So mtumainie Bwana, soma andiko la Bwana lituongoze kila wakati, ili tukaweze kutenda sawa sawa na mapenzi ya Bwana, tusije tukaenda kinyume ambao tukakwase Mungu Baba yetu anayetujali, anayetuhifadhi na anayetulinda kila wakati. Sikiza sauti ya Bwana ikaleta nuru na mwanga maishani mwako.